Na kisima kirefu chenye urefu wa mita 460 na uwezo wa kuzalisha maji lita 18,000 kwa saa. Skimu hii ya maji iliwekewa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 alitoa maagizo mawili ambayo yote yametekelezwa. Utekelezaji wa mradi. Skimu ya maji Maji Mapya Kaloleni imetekelezwa na mkandarasi MS Olsh Company Limited kuanzia tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022 na kukamilika tarehe 29 mwezi wa 7 2022. Kwa sasa skimu imekamilika 100% na inafanya kazi. Kazi zilizofanyika ni kama ifuatavyo: kujenga tangi la lita za ujazo 300,000 juu ya ardhi, kujenga tangi la kupunguza msukumo wa maji la lita za ujazo 25,000 juu ya ardhi, kusambaza na kukata bomba za urefu wa mita takribani 10,627, ujenzi wa nyumba ya mitambo moja, ujenzi wa uzio kwenye nyumba ya mitambo, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji vitatu, kufunga pampu mbili kwa maana chini ya kisima na juu ya kisima, ujenzi wa chemba 21 za maji, kupeleka na kuunganisha nishati ya umeme kwenye chanzo. Manufaa ya mradi. Skimu ya maji Maji Mapya Kaloleni imeongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 44% mpaka 54.61%. Pia kuwaongezea wakazi muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji. Gharama ya skimu. Skimu imegharimu jumla ya shilingi takriban milioni 437.2 mpaka kukamilika. Kwa mchanganuo wa wachangiaji kama ifuatavyo: jamii takriban shilingi milioni 2, serikali kuu takriban shilingi milioni 435,175.94, kufanya jumla ya shilingi milioni 437.2.
Mradi una uwezo wa kuunganisha majumbani watu 1,000.
Mahitaji kwa jumla ni asilimia ngapi?
Mahitaji ya maji,
Ujazo wa lita ngapi?
uwezo wa uzalishaji wa chanzo chetu ni lita 264. Mahitaji ni 294.
Kwenye maeneo gani?
Kwenye kata ya Kaloleni, chanzo kipo kilomita 1.5 kutoka hapa.
Chanzo kiko wapi? Aina ya chanzo
Ni kisima kirefu.
Ina ujazo gani?
Ina ujazo wa lita 18,000 kwa saa. Ndio.
Wenyewe?
Ndio.
Kwenye mradi Gharama ya uchimbaji?
Ndio. Gharama za uchimbaji wa kisima milioni 34.
Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya upekuzi haraka, umetembelea, umekagua, kujionea ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika, sambamba na thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na inaendana na uhalisia pamoja na matokeo ya mradi. Tushampa wilaya baada ya ukaguzi na kwa ambacho tumekiona, sema kwa dhati tumejiridhisha kazi imeenda vizuri sambamba na matumizi ya fedha kwenye mradi husika. Baada ya kusema pia niwapongeze kuzingatia uendelevu wa mradi, taarifa ilijieleza mradi uliwekewa jiwe la msingi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022. Kwa dhati tumefurahia kuona kwamba uendelezo umefanyika na kwa sasa tunaelekea hatua ya uzinduzi wa mradi. Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu umeelekea uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni.
Jiwe hili la uzinduzi mradi wa maji Majengo Mapya Kaloleni limewekwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 7 mwezi wa 10 2023.
Msingi
Mimi binafsi kama diwani wa kata ya Kaloleni nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amewaona kina mama huruma pamoja na watoto wetu. Amewatua kina mama maji vichwani. Kwa kweli niseme mradi huu umekuwa ukombozi kwa kata ya Kaloleni. Hali ilikuwa ni mbaya sana.
Kwa sasa RUWASA wameendelea kidogo kwa sababu wanashirikiana vizuri na sisi wananchi. Kwa hiyo tunachoomba ushirikiano huu uendelee, na maji haya kweli eneo la nakotakiwa kulisha wananchi ni kubwa, maji haya hayatoshelezi. Hivyo basi tunaomba kisima kilichopimwa na wataalamu wa bonde la Ufa basi kiweze kuchimbwa haraka na maji haya yaongezeke, kwa sababu bado ni changamoto.